Huu mwaka tutaona mengi. Huu mwaka yani mkaona itoshi, yani mkaona kabisa haiwezekani, yani mmeamua kutuletea mamodo, yani mamodo wale, mnajua mamodo wale ambao wanatangaza tangaza nguo nini, wale mabisho mabisho mamodo, ndio Yanga wameamua kutuletea kina Hemedi PhD. Yani Yanga wameamua kwenda kusajili kina Hemedi PhD mamodo wa kutangaza tangaza nguo, ndio wameenda kuwasajili. Ila mimi rai yangu Singida Big Stars, Singida Big Stars mnaposajili msimu huu hakikisheni mnaacha nafasi za wachezaji wa kigeni. Hakikisheni acheni nafasi za wachezaji wa kigeni, kwa sababu kila nikiwaangalia wachezaji wa Yanga waliokuja wapya sioni wakichukua muda mrefu ndani ya Yanga. Yaani sioni wakichukua muda mrefu ndani ya Yanga, lazima watawaleta kwenu kwa mkopo wa wachezaji. Nakwambieni mtakuja kukumbuka maneno yangu. Acheni nafasi za wachezaji wa kigeni. Hawa wachezaji hawatodumu Yanga. Hakuna mchezaji pale wa kudumu ndani ya Yanga, kwa sababu levo ya hawa wachezaji ni levo ya kawaida. Sikatai, sitaki kuwajaji sana, si wazuri au wabaya, lakini narudiaga sana hii kauli, ligi yetu Tanzania imepanda. Unapoenda kusajili wachezaji wa kawaida, hata timu ndogo wana uwezo wa kusajili wachezaji kama hao ambao unawaleta wewe. Ili Simba na Yanga zina utofauti na hizi timu nyingine ndogo, kaleta wachezaji kutoka zile ligi kubwa ambazo sisi zimetushinda. Umeelewa? Na ndio maana Simba sasa hivi anadili sana na South Africa, kwa sababu ukiangalia rank ya South Africa na sisi vitu vili tofauti. Tumeona wachezaji wangapi tumewaleta hapa kwenye ligi za kawaida. Alikuja Onana hapa MVP. Walikuja kina Ekua hapa. Walikuja kina Dumalo, si Dumalo, si Dumalo. Walikuja hapa. Walikuja kina Kouma. Walikuja wamefeli. Wamefeli kwa nini? Ligi ambazo walizotoka wao ni ligi ndogo. Unaweza ukamchukua MVP kwenye ligi yao ukamleta hapa, ligi ikampalia. Leo maanza kutuletea kina Hemedi PhD, MVP wa Malawi. Wanakutuletea modo, au sio? Singida Big Stars, acheni nafasi za wa kigeni. Muda si mrefu hawa wanakuja kwenu nyinyi. Narudia hii kauli mara pili. Hauwezi ukamtoa mchezaji kwenye ligi ya kawaida ukamleta kwenye ligi ngumu. Ligi yetu ishakuwa ligi bora. Mifano tunayo kibao hapa. Msimu uliopita hapa mliwasifia watu, mliwaleta hapa, mmetulaza saa 7 usiku, matokeo yake mmewatimua wote. Tupo msimu huu, tupo.